الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. صدق الله العظيم.
Sijui baada ma tayasara min alquran, nilikuwa naomba kabla khutbati alhaja ama tuitangulize kalima, ingekuwa ni bora, kalima haula almunasaba. Tupate nasaha au tusome khutbati alhaja kisha nasaha alafu ndo tuozeshe, itakuwa bora, kwa sababu Waislamu wanapokutana katika hafla mbili kama hizi ni lazima tupate maili matatu katika hali ya kukumbushana. Kwa hivyo tunasoma khutbatil haja alafu mimi nitamkaribisha Al-Aqsad Mahmud kalima basita tu haula almunasaba, alafu ndo tuozeshe, itakuwa tumeingia katika nidhamu nzuri. Kwa hivyo tuisikilize khutbatil haja kwa Al-Aqsad Saleh, alafu tupate kalima, alafu ndio tuozeshe inshallah. Tuwe na subra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه، وقال تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وقال تعالى: Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashar faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Wa qala ta'ala: wa min kulli shay'in khalaqna az-zawjayn la'allakum tadhakkarun. Wa qala ta'ala: zuyyina lin-nasi hubbu ash-shahawati minan nisa' wal banin wal qanatir muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayli musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Wa qala ta'ala: wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala: ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin. Wa qala alayhi salatu wa salam mukhbiran lishabab: ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Wa qala alayhi salatu wassalam: man tazawwaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi sharti baq. Wa qala alayhi salatu wassalam: ad-dunya kulluha mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu salihah. Wa qala alayhi salatu wassalam: an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina ajma'in fastaghfirullaha yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah nafasi hii nitampatia ndugu yangu Abu Shuraim aweze kutoa nasaha dakika 5 inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wenyewe wanasema idha hadhara at-ta'am ghaba al-kalam, chakula kikihudhuria, na si lazima kihudhurie tukione. Hivi sasa mimi sijui nyinyi, nahisi harufu yani, kwa hivyo maneno yote yashaniruka, lakini kwa vile kuwa ni amri nimepewa na shehe wangu rafiki yangu Mahmud nizungumze maneno mawili matatu, basi itanibidi nizungumze na moja katika yale ambayo napenda niwaambie, hususan vijana wetu ambao hapa naona wengi wetu ni vijana. Hakuna jambo la raha kama kuoa, na moja katika sababu ya kudhihirisha hilo, muangalieni bwana harusi yoyote, wa bila hasi bwana harusi wetu huwa leo, muangalieni vile anavyokuwa na bashasha. Na ukipata nafasi baada ya siku mbili tatu, jaribu ukae na yeye alafu umuulize, je, hili jahazi la ndoa ambao wewe umeingia likoje? Lakini itoshe kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuthubutisha sisi ya kwamba ndoa ni raha tupu ndani yake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin Liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu, miongoni mwa miujiza yake ni kule kutuumbia sisi wake au mbea. Mbea kumaanisha ya kwamba mwanamume sura atakavyokuishi katika dunia hii, sura atakavyokujiona kuwa amekamilika, hawezi kuwa amekamilika mpaka apate mbea ya pili ambao ni nani? Ni mwanamke, yani amuoe. Hawezi kusitirika kuwa amejistiri, sura atakavyokuvaa, avai majinzi, avai makanzu, makofia kama mimi, hawezi kuwa amekamilika mpaka apate mbea ya pili, apate mke. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, wao ni mavazi yetu na sisi ni mavazi yao. Wao hawawezi kukamilika, hawezi kuwa wamevaa mpaka waolewe na sisi, lakini pia na sisi hatuwezi kukamilika, hatuwezi kuwa tumevaa tumejistiri mpaka tuwaoe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, tumuumbiwa hawa wake tupate kutulia kwa wao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu hujalia baada ya kuoana mke na mume, hujalia mapenzi na rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu asema, lakini hilo ni alama na mazingatio kwa wale wenye kufikiria. Kwa yule ambaye kwamba hafikirii, basi aona kuwa kuzini na kuoa ni mambo, yani ni jambo moja, si mambo tofauti. Lakini kwa yule mwenye kufikiria, hususan yule mwenye kuingia ndani ya ndoa, akaona, akaangalia, ataona kuwa kuna tofauti kubwa baina ya kuoa na mtu kuzini. Lakini tuelewe ya kwamba hususan bwana harusi wetu wa leo na vijana wetu ambao labda hivi sasa washahamasika, wanao wataka kuingia katika jahazi hili wakijua kuwa kuna raha, kuna hivi, raha haiwezi kupatikana mpaka pale atakapokuwa mke kama mke amesimama imara kuweza kuzitekeleza zile hukuki ambazo kwamba ametakiwa azitekeleze kwa mume wake, na mume naye kama mume asimame imara, ahakikishe ameweza kutekeleza hukuki zote zile ambao ametakiwa azitekeleze kwa mke wake. Sasa ikiwa mke na mume wanajitahidi kutekelezeana zile hukuki, ndipo hapo jahazi la ndoa utaliona latembea vizuri kabisa, na hususan ikiwa mume na mke wanaelewa yani maana ya kasoro, maana ya mtu kughafilika. Kuna baadhi ya mambo ni lazima uyafungie macho, yani uone, yani ujitie kama hukuyaona kwa mwenzako. Mume na mke akiona kwa mwenzake aweze kuyapurukusha. Kuna mambo kwamba huwezi kujipurukusha, nao ni huquqi llahi, haki za Mwenyezi Mungu. Mke hajaswali, mke hajajistiri sawa sawa, ametoka kichwa wazi, hapo ni lazima uwe mkali. Utatumia hikma, lakini mwisho ikishindikana lazima uwe mkali, lazima. Lakini katika mambo ya chumvi na nini yale, basi unaweza ukatumia lugha zile za kwa umesahau, umefanya hivi. Sio sisi tunafanya tofauti. Mke amesahau kuweka chumvi katika chakula, ishakuwa ni issue kubwa mpaka talaka. Lakini hili la swala, mke hataki kuswali, mke hataki kujistiri, mke atoka ovyo ovyo, azungumza na wanaume, wewe hata habari. Kinyume twafanya. Kuna mambo kwamba hayafungiwi macho kama haya, ambao ni haki za Mwenyezi Mungu. Hijabu aliyoteremsha nani? Mwenyezi Mungu. Swala aliyoteremsha nani? Mwenyezi Mungu. Lakini haya mengine ni katika kumuhimiza, ikiwa ameghafilika ni kumkumbusha, na ikiwa umemuona pia yani yuko katika shughuli nyingi hawezi kulifanya lile unalotaka wewe, unajipurukusha na maisha yanaendelea. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muda umeenda, nitasema neno moja nimwozeshe bwana harusi. Neno lenyewe lina maana. Ndoa ya Kiislamu haisimami ila kwa mambo matano, lazima yazingatiwe, zinaitwa na arkanu nikah. Ndoa inasimama kwa mambo matano. Mambo mawili yanafuatana, al-ijabatu wal-qabul. Huyo ni mke na mume. Mume akubali kuoa bila kulazimishwa, na mke akubali kuolewa bila kulazimishwa. Hizi ni nguzo mbili zinafuatana. Na hata afike hapa kijana wetu huyu ni kwamba hajalazimishwa, kwa sababu hata hajafungwa kamba hapa. Na mke tumechukua idhini na ndio tumejumuika hapa, kwa sababu kama asingetoa idhini tusingejumuika hapa. Nguzo ya tatu ni idhini.
Ni ruhusa inayotoka kwenye kinywa cha walii, na auliyau ni wengi, lakini baba ndiye walii wa kwanza wa binti na watakofuata wengine. Ya nne ambayo lazima ifuatwe na ikamilike ni as-sudaqa ama as-sudaqu, mahari. Allah anasema wa atu nisaa sadaqatihinna nihla. Hii ni kitu muhimu sana ambapo Waislamu wengi wanaifimbia macho hii. Unakuta Waislamu wanatanguliza vitu ambavyo havina umuhimu. Mahari lazima yatangulizwe kwa sababu ahisi yule binti ya kwamba ameolewa. Wasichana wengi wanaolewa kwa kukopwa, mabarobaro wanawakopa watoto wa kike. Na nayasema haya kuliani kwangu Ustadh Mahmudu, yeye analijua na Ustadh Saleh analijua, kwa sababu huyu ni marriage officer, huyu ni marriage officer, wanayaona. Tunatanguliza vitu ambavyo si katika umuhimu kabisa. Na la tano, ili kusimama ndoa ni shahidai adlin, mashahidi wawili waadilifu, na hapa tuko zaidi ya wawili sisi. Kwa hivyo nguzo tano zikikamilika ndoa inasimama. Kwa hivyo naomba ruhusa sahihi kwa nguzo ya tatu kwa walii wa binti ambaye ni mzee Daudi, wanipa ruhusa nimwozeshe binti yako. Kwa hivyo nguzo tano zimekamilika, alhamdulillah. Mahmud Nabil Muhammad Rashid,
Naam.
nitakuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukae kwa wema na kwa ihsani. Endapo itatokea dharura ya kuepukana, hatuombi hivyo. Kama hakuna budi ili muepukane, basi muepukane kwa wema. Umechukua ahadi hiyo?
Naam.
Mahmud Nabil Muhammad Rashid,
Naam.
umekubali kumuoa Mariam Hassan kwa idhini yake na ridhaa yake mwenyewe pamoja na idhini ya wali wake kwa mahari muliosikizana?
Naam. Nimekubali kumwoa Rahma Hassan
Hassan kwa idhini yake ridhaa yake pamoja na idhini ya wali wake
kwa idhini yake na wali wake na ridhaa yake pamoja na idhini ya wali wake kwa mahari tuliosikizana.
kwa mahari tuliosikizana. Na mimi nimekuozesha Rahma Mariam Hassan kwa ridhaa yake na idhini yake pamoja na idhini ya wali wake kwa mahari muliosikizana. Sema na mimi nimemuoa.
Na mimi nimemuoa Rahma Hassan kwa ridhaa yake pamoja na idhini yake na idhini ya wali wake kwa mahari tuliosikizana.
Nani? Kwa ridhaa yake pamoja na idhini yake na idhini ya wali wake kwa mahari tuliosikizana. Takbir. Niwaambie neno moja Waislamu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha rafa insan qala barakallahu laka wa barakallahu alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Hii ni dua ametufundisha Mtume, tuwaombee wana harusi, tuwaombee mabwana harusi ama tuombee wa harusi. Kwa hivyo ni sote tumuombee dua, tuseme barakallahu laka wa barakallahu alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahal wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahal faj'al umurana kullaha sahal birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maqbul. Lakini ziada abinabidi ana ujumbe mliohudhuria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, hivi sasa kipindi kilichobakia ni kipindi cha ndugu zangu watazamaji, hili linaitwa Limatul Arus, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aliyetutaka sisi tulitekeleze jambo kama hili pale alipomwambia Abdurrahman ibn Auf, aulim walau bishat, fanya walima hata kama ni mbuzi mmoja.
Naomba wale wahusika, tafadhali, wale wahusika na chemchemi nyumbani, ngoja tuwasaidie chemchemi bwana harusi ili ajue ya kwamba ameoa.
Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama vile tunavyofanya mambo mengi ya hasara, hili tusilisahau, hili tusilisahau, kama namna tunavyokumbuka mambo mengi, mambo ya birthday, mambo ya mapati, huwa tunatinda mbuzi wengi tu, na hili pia tusilisahau kwa sababu ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana harusi uko wapi? Nyosha mkono, utachoka wewe. Ngoja
Labda Sheikh Mahmud atasemaje kuhusu jambo kama hili?
Ni muhimu kama wasema ndugu yangu Abu Shuraim, ni kwamba hili jambo lina umuhimu kwa sababu ni sunna. Ikiwa na uwezo ni kutoa ni sadaka, na sadaka ni kinga. Sadaka humuhifadhi, tawahifadhi wao katika ndoa mahasid, mahasadi na maene majicho ya watu, kutokamana na kile chakula ambacho wamekitoa. Si kwa mtu toa kwa sababu kuwashibisha, bali utoa kwa sababu ni sadaka na ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie, wape maisha mazuri, wape vijana ambao wenye kheri kufuata dini na kuwatii wazee wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.